Hii hapa ni Shine episode namba 5 na namba 6. Kama ukuona vipande vya nyuma, basi click hicho kipop up kilichotokea upande wa kulia juu hapo, kitakupeleka kwenda kuona full recap. Baada ya Michelle na Naomi kuondoka eneo la tukio, wakaja kukaa hapa, mawazo kibao kichwani. Wakiwa hapa akapita Blessing, akawasalimia kisha akasema, msijisikie vibaya kwa kilichotokea. Si mnamjua ana mambo yake, mi wala hata siamini maneno yake, namjua yule. Kwa hiyo msichukulie serious. Akawaaga akasepa. Naomi kakosa raha kabisa maskini. Kesho yake Michelle akawa anamwambia Naomi aende kwa daktari akapime. Naomi analeta ugumu. Michelle akamwambia kama hutaki kumuona daktari utakuwa unawaaminisha watu, ni bora uende ukapime upate majibu kama unayo au hauna. Kama hauna utaweza kuwaziba midomo Hana na wenzake. Naomi akasema anataka kurudi nyumbani. Sasa hiyo ndo itawafanya waamini zaidi, kwani unahisi nina mimba? Yani sijui hata niamini nini. Basi wakakumbatiana pale. Kweli mzee, Naomi akachukua gari kurudi nyumbani. Njiani mawazo kibao kishenzi. Huku mjini shule Felix anakutana na Michelle. Eti Naomi yuko wapi? Natamani sana kumwambia kitu. Naomi kaondoka, kaenda nyumbani, kisha akasepa. Mchizi akabaki kapagawa, kaenda nyumbani, kichwa kinauma mzee. Huku mjini nyumbani mama anamuuliza John kwamba hivi kwa hayo matokeo yako unategemea utaenda chuo kweli? John anasema haya sio matokeo yangu, itakuwa kuna sehemu amejichanganya tu. Bi mkubwa hakutaka kumuelewa John na sababu yake isiyo na msingi. Wakati wanaendelea kuzozana pale, mlango unafunguliwa, anaingia Naomi. Mama akamwangalia kisha akasepa. Huku shule Felix kapagawa kishenzi, anamtafuta Hana. Akaingia maktaba akamkuta. Niambie unajua nini kuhusu Naomi kuwa na mimba? Kwani mimi ni boyfriend wake? Hemu acha kuniuliza maswali ya kijinga. Na kwa nini ulitaka kujua kuhusu siku zake? Kwa sababu mimi ni msichana mwenzake. Alafu achana na hiyo mada. Na hisi wewe ndo ulipeleka taarifa kwenye chumba cha redio kwamba Naomi ana mimba, na wewe ndo umeaminisha kila mtu kwamba Naomi ni mjamzito. Hana akasema ukienda kinyume na mimi basi uwe tayari kumpoteza Naomi, kwa sababu nitamwambia ukweli kwamba wewe ndo ulitoa taarifa zake. Kama ningekuwa wewe ningetulia tu mpaka hii skendo ife, na kuomba uondoke uniache tafadhali. Felix anatamani hata amweke kofi lakini anashindwa, akaondoka tu pale. Huku nyumbani mama anamuuliza Naomi, kwa nini umerudi nyumbani? Ulitakiwa kuwa shule sasa hivi. Naomi akasema anaumwa sana tumbo na akaona hawezi kuendelea kutibiwa shuleni, ni bora arudi nyumbani kwa daktari wake. Mama akasema basi kesho tutaenda hospitali tukamuone daktari. Huku shuleni mazoezi ya kuimba yanaendelea kama kawaida. Wakauliza mbona kama idadi yenu imepungua? Hana akajibu ndiyo mwalimu, mmoja wetu karudi nyumbani kwa sababu ana mimba. Ana mimba? Michelle akasema hapana mwalimu, karudi nyumbani kwa sababu hajisikii tu vizuri. Unamaanisha anaumwa sio? Ndiyo mwalimu. Sasa mbona wewe umesema ana mimba? Haya basi tuendelee. Tunaanza na Toby. Toby akapanda stejini akaanza kutisha pale mbele. Basi wakawa wanapanda mmoja mmoja mpaka madansa wanatisha pale mbele. Felix ndo akafunga dimba, aliimba vizuri sana. Huku nyumbani Naomi kala pozi na kaka yake John sebuleni. Naomi akamuuliza kaka yake kwamba hivi unahisi ni kitu gani kibaya zaidi ambacho kinaweza kunitokea mimi? John akasema kifo. Ukiachana na kifo, labda ukipata mimba. Mimba? Ndiyo, lakini sijui bana. Naomi akauliza tena, utajisikiaje endapo nikiwa na mimba? Tavunjika moyo sana. Je, utanichukia au bado nitakuwa mdogo wako? Hem, ngoja kwanza. Mbona maswali mengi hivyo? Hamna kitu. Kweli hamna kitu? Ndiyo, hakuna kitu. John akapuuzia. Naomi akiwa anapiga mswaki akawa anakumbuka kipindi yupo shule walivyokuwa wanafanya mazoezi ya kuimba na nini, anabaki hana raha tu. Huku mjini shule maisha yanaendelea. Sema ndo hivyo, Felix mawazo mengi. Washikaji zake wakawa wanamtia moyo tu, huu sio mwisho wa dunia. Ila Felix, ningekuwa wewe ningeachana na hao watoto wa kike nikakomana masomo yangu tu. Huku kwa Paul na Vanessa bado hakuna maelewano. Paul anataka kutoka nyumbani, Vanessa anamzuia. Anataka wajadiliane kwanza kuhusu swala la mtoto. Huku mjini shule Michelle ni mpweke sana, shoga yake hayupo. Blessing akamkuta hapa. Unafanya nini hapa? Au ni kwa sababu ya Naomi? Atarudi tu sawa. Sahau kuhusu Hana na wenzake, ila Naomi atarudi tu. Aya, tuondoke twende hostel. Wakaondoka pale. Huku nako Vanessa akaenda kwa baba yake, analia kishenzi. Mzee anamuuliza shida nini? Vanessa akasema Paul anataka alete mwanamke mwingine pale nyumbani. Mungu wangu, Paul ni kijana ambaye nilimpenda sana. Sasa anataka afanye hivyo kisa nini? Kwa sababu jini zangu ni AS, hatuwezi kupata mtoto. Lakini niliwaonya nyie, niliwaonya sana. Nisamee baba, ila daktari alitushauri tukaasili mtoto, lakini Paul hataki kabisa kusikia hilo swala. Okay sawa, ukirudi nyumbani mwambie Paul aje anione. Mapema mno aje kuniona. Huku upande wa pili ni hospitali ya Domingo. Bi mkubwa ndo kamleta Naomi kupima hapa. Wakashuka kwenye gari moja kwa moja mpaka mjini hospitali. Wakawa wanasubiri zamu yao. Wakiwa hapa Naomi akaona mwambie tu ukweli mama yake. Akamuomba wasogee pembeni kidogo sababu ni jambo la siri. Wakanyanyuka wakasogea pembeni kwenye kachumba fulani hivi. Mama, mimi sielewi, lakini watu wanasema naonekana kama nina mimba. Mimba? Yaani Naomi una mimba? Mama hapana bana, mimi sina. Yaani ni bora usiwe nayo. Twende huku ukapime. Baada ya vipimo daktari akawa anasema baada ya kumpima na kila kitu tumegundua ana sickle cell. Naomi jicho likamtoka. Najua kuhusu hilo, vipi kuhusu mimba? Mama, Ulijua nina sickle cell na hujawahi kabisa kuniambia. Tutaongea kuhusu hilo baadaye. Daktari akasema vipimo vinaonesha hana mimba. Basi bana wakarudi mpaka nyumbani. Mama, hivi unajua kunificha ugonjwa wangu kumenisababishia nini mimi? Naweza nikaelezea, samahani sana. Kila mtu kule shule anahisi mimi nina mimba. Unajua jinsi walivyokuwa wananicheka kipindi ninalala darasani. Naenda kuelezea vipi kwamba mimi sina mimba? Naomi kwa hasira akashuka kwenye gari akaenda mpaka ndani. Mama naye akamfuata, akakuta kafunga mlango. Akawa anamgongea lakini Naomi afungui. John naye akatokea, kuna shida gani? Hemu ongea na mdogo wako. Mchizi naye akajaribu kumgongea mlango lakini wapi. Naomi anawaambia waondoke tu. Mwisho akaenda kujitupa kitandani analia kishenzi. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa episode 5 na 6, tukutane 7 na 8. Lakini pia unaweza ukawa unaiangalia hii series full hapa hapa YouTube kwenye channel ya CMFA Production. Link nimekuwekea chini kwenye description. Mimi hapa ni KONKA Konka. Ni follow Instagram natumia @izkonka kama unavyoona tu hapo kwenye screen yako. Hii hapa ni E7 Max, subscribe na utano notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.